Ninawiwa na wenye hekima na wasio na hekima. Kwa upande wangu mimi ni tayari kuhubiri Injili. Kwa nini? Kwa sababu Injili ni uwezo wa Bwana uletao wokovu kwa kila aminiye. Oh, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Paulo anazungumza Injili ni uwezo wa Bwana uletao wokovu kwa kila aminiye? Unaposoma maandiko matakatifu kwa habari ya Paulo, Paulo alikuwa anaitwa Sauli, hakuitwa Paulo, alikuwa na jina lake, alikuwa na dini yake, alikuwa anaitwa Sauli. Haleluya, haleluya. Wakati anaitwa Sauli alikuwa na taratibu za dini yake. Kama wewe leo ulivyo na taratibu za dini yako, zimekuzuia usimjue Mungu. Unatembea na taratibu za dini, unatembea na sheria za dini. Pamoja na sheria ya dini, bado matendo yako hayafanani na dini ulionayo, bado tabia yako haifanani na dini ulionayo. Tabia yako hata mtaani ukipita wanakuzungumza, ukipita wanakusema, kama alivyokuwa Paulo. Paulo na dini yake alikuwa ni mtu katili, aliwaua wale watu waliojiita ya kwamba wameokoka, waliojiita ni wanafunzi wa Yesu. Paulo aliweza kuwakamata, aliweza kuwaua, aliweza kuwatenda vibaya. Lakini wacha nikwambie jioni ya leo, ninazo habari kwa ajili yako mama, ninazo habari kwa ajili yako kijana, ninazo habari kwa ajili yako binti unayenisikiliza mahali popote ulipo, haijalishi uko nyumbani, haijalishi uko wapi, nina habari njema kwa ajili yako. Nimekuja katika mji wa Katoro, nimeileta injili ya Bwana iletao wokovu kwa kila aminiye, bila kujali ya kwamba wakati mwingine ameitwa ni kahaba, ameitwa ni jambazi, ameitwa changudoa, ameitwa mturutumbi, au kwa lugha nyingine mchawi. Lakini injili ikifika kwa mtu yoyote, hata kama ni mchawi wakuchawi wakupindukia, injili ikifika kwake, akikubali injili, uchawi unakaa pembeni, anaweka pembeni madunguri, anasalenda kwa Yesu. Injili inamubadilisha. Aliyekuwa mchawi anaitwa mhubiri wa injili. Na hata leo tuna wahubiri wa injili waliokuwa ni wachawi, lakini leo ni wahubiri injili. Kwa nini? Kwa sababu injili ni uweza wa Bwana uletao wokovu kwa kila aminiye. Haijalishi kijana unayenisikiliza, mtaani kwako wamekuita kibaka, wamekuita mvuta bangi, wamekuita mtu usiyejulikana. Wacha nikwambie jioni ya leo, ninazo habari njema kwa ajili yako. Ukikubali injili, oh, ukibaka unawekwa pembeni. Ukikubali injili, tabia ulionayo ya kuvuta bangi inawekwa pembeni. Kwa nini? Kwa sababu Mungu haangalii bangi, haangalii chochote, yeye uweza wake unaingia mahali popote. Haleluya, haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, Sauli anazungumza na Warumi. Wakati Sauli anazungumza na Warumi, Warumi wanamshangaa, wanamwambia wewe Sauli, mbona wewe ndio ulikuwa unawaua wale watu waliokuwa wanajiita Wakristo? Hata wakati ule amepewa waraka wa kwenda kuwakamata wale watu wa Mungu, kwenda kuwatesa. Ana barua yake, anaelekea kule Dameski. Ghafla anakutana na mwanaume wa wanaume, anakutana na mwenye uwezo. Alipokutana na mwenye uwezo, ghafla Biblia inasema Sauli akasikia sauti inamwita Sauli, Sauli. Akasema, ni nani wewe Bwana? Yesu akasema, ni mimi Yesu naye niusi. Oh, haleluya, haleluya. Paulo pale pale macho yake yakawa kipofu. Oh, baada ya kuwa kipofu, Yesu akamwambia, sikiliza Sauli, pamoja na kulitesa kanisa, pamoja na kwamba ulionekana ni jambazi, pamoja na kwamba ulionekana ni muuaji, lakini leo nina neno na wewe. Oh, Sauli akakaa kimya, oh, akaishiwa nguvu, macho yake yakawa kipofu, haoni. Akasema, unasemaje? Akasema, sikiliza, nimekuchagua wewe ni chombo changu, ninachotaka upeleke habari njema kama alivyo leo Alfonsi aliyoko katika eneo hili. Ukiniangalia kwenye mwili wangu utaona kuna makovu ya panga ambayo nilikuwa nashiriki magesho yale ya Wakuria, lakini Yesu alipofika kwangu akanibadilisha.
Yoyote, haijalishi ni mlevi anayelewa na kujikojolea, akipita mahali popote anaonekana ni mlevi, watu wanamuita mlevi, watu wanamuita amechanganyikiwa. Akikubali Injili inaweka ulevi pembeni, anakuwa mtu mwema, anakuwa chombo cha Bwana na watu wanamkubali na taifa linamkubali. Kwa nini? Kwa sababu Injili ni uweza wa Bwana uletao wokovu, na jioni ya leo ndio tumeuleta kwenye mji wa Katoro. Haleluya, haleluya. Jioni ya leo tumeleta wokovu kwenye mji wa Katoro. Hatujaleta dini, hatujaleta kitu chochote, tumeleta uweza wa Yesu Kristo aliyeangikwa pale msalabani kwa ajili ya dhambi za watu wote, ambaye yeye ni mwenye rehema, yeye ni mwenye kusamehe, yeye haangalii ya kwamba umekuita mtu wa aina gani. Sikiliza nikwambie, wako madada siku hizi, wakati mwingine, wacha nikwambie, nimekwambia mimi niko eneo moja linaitwa Kasarasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Pale Kasarazi ni eneo ambalo lina uvuvi mwingi sana, na wakina dada wanatoka kila pande wanakuja pale Kasarazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale madada, kuna sehemu moja wamejenga nani baa moja na gesi moja, wamegeuza majina, wanapaita Jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ile baa inaitwa JM, lakini wanadamu wamepegeuza wakasema badala ya JM inaitwa Jehanamu. Kwa nini? Kwa sababu madada ukipita huu muda wa saa 1 utawakuta wamejipanga, wanatuka butura mahali pale, wanatungutwa uchuchi, wamekaa wanasubiri wateja. Haleluya, wamekaa wanasubiri wateja. Sikiliza, siku moja nikaa nazungumza kanisani nikasema, hawa kina dada mnaowaona ambao wanaitwa ni jehanamu, wacha nikwambie, Yesu haangalii walivyo. Haleluya. Yesu haangalii wanajiuza, haangalii wako namna gani. Yesu anachotaka wamkubali yeye, wampokee yeye, aingie ndani yao, kwa sababu yeye ni uweza. Unaweza kubadilisha uwezo wowote ule ukawa chochote, iwe ni uwezo wa kichawi. Maana yake uwezo wa Yesu uko zaidi ya uwezo wa kichawi, uko zaidi ya uganga wa kienyeji, uko zaidi ya kila chochote. Ukiingia kwa mtu unambadilisha, anakuwa wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Unambadilisha, anakuwa wa tofauti. Sauli aliyekuwa muuaji, Mungu akambadilisha, Mungu akamgeuza. Ndiposa Sauli anafika kwa Warumi, anawaambia enyi Warumi, nisikilize, kwa upande wangu mimi niko tayari kuhubiri Injili, maana nimewiwa na nyinyi Warumi mlioishika sheria, nimewiwa na nyinyi Wayunani mlio na dini, kama leo tulivyowiwa na watu wa Katoro, tukaileta Injili kutoka Kasarazi tukaja mahali hapa. Kwa sababu gani? Tumewiwa na Wasukuma walioko Katoro, tumewiwa na Waha walioko Katoro, tumewiwa na Wajita walioko Katoro, tumewiwa na Wakuria walioko Katoro, tumewiwa na Wazanaki walioko Katoro, tumewiwa na Wangulimi walioko Katoro, tumewiwa na Wajaruo walioko Katoro. Tumewaletea Injili yenye kubadilisha, yenye kugeuza bila kuangalia kabila au sura ya mtu. Oh, haleluya, haleluya! Injili haiangalii kabila wala haiangalii sura. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Injili ni uwezo wa Bwana uletao wokovu kwa kila mtu aminiye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ninatamani kuendelea, lakini ninapotazama muda unakuwa sio rafiki. Nataka nizungumze jambo moja tu kwamba tumekuja Katoro, hatujaleta injili yoyote iliyo kinyume na injili ya Yesu. Hatujaleta mafuta Katoro, hatujaleta chumvi Katoro, hatujaleta mchanga Katoro. Tumemleta Yesu ambaye yeye Biblia inamzungumza ya kwamba hapana jina waliopewa wanadamu lipasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu, ndilo jina linalookoa. Hatuna jina Chumvi, hatuna jina mafuta, hatuna jina mchanga. Hata kama wanasema ni mafunuo, acha watembee na mafunuo yao. Sisi tunatembea na Yesu, kwa sababu tukimtaja Yesu mapepo yanasalenda, majini yananyamaza, wachawi wanakimbia kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya! Oh. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeileta Injili, hatujaleta dini. Mtu yoyote unayenisikiliza popote ulipo, usije ukafikiri ule mkutano ni wa dini fulani. Na katika maisha yangu yote ninatamani popote niendapo kuihubiri Injili, Mungu anisaidie akamate kinywa changu nisizungumze dini, kwa sababu dini ni ya wanadamu. Haleluya! Dini ni ya wanadamu, ila Mwokozi ni Yesu pekee, na huyo Yesu ndio tumemleta mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wapendwa ndugu zangu, dakika zangu zimenitosha. Nataka waimbaji tuliokuja nao waimbe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nimekusalimia kwa neno hilo ya kwamba hatujaleta dini, tumeileta Injili. Tarajia kuanzia kesho Injili inaendelea, yenye uwezo, yenye kuokoa, yenye kuponya, yenye kubadilisha bila kitu chochote. Oh, haleluya! Mchapie Yesu makofi na vigelegele popote ulipo. Muda huo simama niombe.